Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, ameomba radhi wananchi na wapenda demokrasia nchini kwa kauli aliyoitoa akizungumza na wafanyabiashara wa soko la Kashai mjini Bukoba Julai 15, 2024, ambayo imezua mjadala mtandaoni. Akiongea leo Julai 17, 2024, Nape amesema kuwa kama nilivyosema kwenye tweet yangu, huu ni utani. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini niseme kama kiongozi, mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole na kuomba radhi. Mimi ni muumini wa uchaguzi huru na wa haki na kuwapa fursa wapiga kura wao kuchagua kiongozi wanayomtaka, alisema Waziri Nape. Katika kauli yake aliyoitoa Bukoba juzi, Waziri Nape alinukuliwa akisema, wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida. Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde, na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi nitamfundisha. Unajua, matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye box, inategemea nani anahesabu na kutangaza, na kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na haramu, na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mungu nisamee. Waziri Nape alisema hivyo akiwa Bukoba. Ni moja kati ya mjadala ambao unaendelea hasa kupitia mtandao wa Twitter, lakini hiki ndicho ambacho waziri huyu amekisema, na nitakuwekea sauti yake hapo umsikie vile ambavyo ameomba msamaha. Lakini maoni yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Huyu anasema moyoni anajisemea, ndio nishasema tunaiba kura, mtanifanya nini, ila mdomoni ni utani. Huyu anasema ni sawa na mwanamke akwambie unakibamia, halafu kumbe unacho kweli, theni anakuja kukuambia bebe, nilikuwa nakutania. Mtu akikwambia nilikuwa nakutania anamaanisha huyo kuna ukweli kwenye neno nakutania. Huyu anasema utani na watu ambao hawana utani, na wewe tuangalie tu kauli ya kwanza basi. Huyu anasema huo utani wa swala la kura ni upi? Huyu anasema huyu ni wa kupelekwa mahakamani, Watanzania wajue kwa nini Anko Magu kutaka. Huyu anasema Gen Z tupo na wewe mpaka Lindi. Huyu anasema ni serious issue, unafanyaje utani? Huyu anasema hakuna utani hapo. Huyu anasema hiyo ndiyo asili ya uchawi, unaroga kisiri siri na mwishowe unaanza kuwa mwazi. Kila kiongozi akiongea kitu kikaleta sintofahamu kwa jamii, wanaishia kusema ilikuwa ni utani tu. Mfike mahali mjitafakari kwanza kabla ya kuongea neno na kujiuliza, je, litaleta chachu gani kwa jamii? Siku zote utani hubeba ukweli ndani yake. Kwa hiyo ndo hivyo, ni moja kati ya clip ambayo inaenda viral sana kuhusiana na kile ambacho alikisema. Wewe anasema Nape hana sifa ya kuwa kiongozi, ndio maana JPM alimtumbua kwa mama yake hamna shida. Yeye amezungumza hivyo. So ni moja kati ya mjadala ambao unaendelea kuhusiana na kile ambacho Waziri Nape alikisema, au vipi, kama hapo nilivyomnukuu alivyosema akiwa Bukoba. Huyu hapa msikilize wakati akiomba radhi, lakini pia hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Nimeuona mjadala ambao unazungumzia utani tulioufanya pale Bukoba. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu, kwanza huu ni utani ambao una historia ndefu kidogo ya miaka kama 9 iliyopita toka mwaka 2015 ambapo nilihusishwa na kauli ile ya goli la mkono, na utani huu umeendelea kwa miaka yote. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole wale ambao wamesumbuliwa na wameteseka na wamepata tabu na huu mjadala, kuwapa pole na kuwaomba radhi. Lakini nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao haukuwa na jambo serious ndani yake. Ni utani ambao tumeendelea nao na mimi nimeukubali toka miaka hiyo. Kwa miaka 9 nimeukubali kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea, nikalitolea ufafanuzi wakati ule, lakini vijana wakasema bana, wewe mzee wa goli la mkono, na mimi nikaendelea nalo, na nadhani msingi wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Kusisitiza kwamba mimi ni muumini wa uchaguzi ulio huru na wa haki, ni muumini wa kuwapa fursa wapiga kura waamue kiongozi wanayemtaka, na hili nimekuwa nikilifanya kwa miaka nenda rudi, miaka yote iliyopita. Kwa hiyo nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani, ni utani ambao umeenda kwa miaka 9 na sijapata tabu nao. Na sasa kama kuna mtu amekwazika nao ni vizuri nimpe pole na nimwombe radhi, lakini msingi wetu kwa kweli hata kwenye setup iliyotokea ilikuwa ni utani wa kawaida.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.